Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 10 hadi 12. Deutéronome chapitre 18 verset 10 à 12. Karibu aliyepata atusomee.
Nous lisons la parole du Seigneur dans Deutéronome chapitre 18, verset 12.
10 à 12.
10 jusqu'à 12.
Oui.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Qu'on ne trouve chez toi personne qui fasse passer à son fils ou sa fille par les feux.
Le fait.
Personne qui exerce les métiers des devins, d'astrologues, d'augures et des magiciens.
Et de magiciens.
Mais également les métiers d'enchanteur. Personne qui consulte ceux qui évoquent les esprits ou disent la bonne aventure. Personne qui interroge les morts.
Le bon.
Car quiconque fait des choses est en abomination à l'Éternel. Et c'est à cause de ces abominations que l'Éternel, ton Dieu, va chasser ces nations devant toi. C'est la parole du Seigneur.
Amen. Tuikale.
Soma kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18 mstari wa 10 hadi 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Ndiyo. Wala atazama bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mwenye mshihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo,
Ndiyo. Wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo,
wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
wala mchawi, Wala mtu mwenye anaomba wafu.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana.
Maana mwenye anatenda yale Ni machukizo mbele za Bwana.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako.
Kisha Ndiyo.
Amen.
Amen. Exode chapitre 22 18. Kutoka 22 18.
Tunasoma kitabu Tunasoma kitabu ya Kutoka sura yake 22
Mstari wa 18.
mstari yake ya 18.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen.
Soma.
Exode chapitre 22, verset 18, la parole de Dieu dit ceci.
Ah oui.
Tu ne laisseras point vivre la magicienne.
Tu ne laisseras point vivre la magicienne, la parole du Seigneur. Actes des Apôtres 19, 19. Matendo ya Mitume 19 19 yake.
Tunasoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19 inasema hivi: Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao,
Ndiyo. Ndiyo. Ya uganga wakakusanya vitabu vyao,
wakavichoma moto mbele ya watu wote,
wakavichoma moto mbele za watu wote.
Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tena na wasalimu kwa jina la Yesu. Sijue nani ambaye hanijue hapa, hajaniwahi kuniona atie mkono juu. Haleluya. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, ni msimamizi wa Communauté CEREMO. Amen. Tuna kanisa Goma, makanisa Bukavu, Kalemie na Kampala. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wangapi ambao walikuwa siku ya tatu watie mkono juu? Haleluya. Naona mko wachache. Tulibarikiwa wala hatukubarikiwa? Haleluya. Nilipokuwa nikizungumza nikiomba Mungu, Mungu akaniambia nifundishe somo hili ambalo linasema l'impact de la sorcellerie dans nos familles et ses conséquences. L'impact de la sorcellerie dans nos familles et ses conséquences. Njo thème yenye tuko nayo. Amen.
Nikasema mchawi, niko na muda kidogo sana nafundishwa nifuate mzuri, kwa kuwa tuko na ibada mbili. Tuko na ibada ya makuple apre hapa. Nilijiandaa tu mwa ile mafundisho. Haleluya. Tukasema hivi, wewe ambao haukukua, tukasema yala difference, kuna utofauti ama uchawi na ulozi. Sema kuna tofauti ama uchawi na ulozi. Sifa kwa Bwana. Kuna utofauti ama yala différence entre la sorcellerie et les magiciens. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Walozi ni watu ambao wanaweza kimbia. Walozi ni wa kimwili, wachawi ni wa kiroho. Sijui kama tunasikiana. Walozi wanapokuja katika nyumba yako, wanaelekeza vitu, wanakupa sumu, wanafanya kila kitu chochote, maana hawa ni walozi. Walozi unaweza hama nyumba na unaenda na unaenda na unaenda na hawatakulogaka tena. Walozi unaweza hama quartier na hawatakulogaka tena. Balozi unaweza hama region na hawatakutanaka tena. Haleluya. Balozi unaweza bakimbia, maana abo ce sont des choses physiques, banatembea kimwili, habatembei kiroho. Lakini wachawi, amen, wachawi hawawakimbie. Mchawi ni mtu ambaye anaishi kiroho, anakutumia mlonge, anakutumia vile vyote. Haleluya. Nikaongea hivi, mchawi hawezi kamkimbia. Mchawi anajigeuza, haizuru nyama gani, haizuru hewa gani, haizuru kitu gani. Mchawi, wewe kama uko hapa ukiona mchawi, wewe usimkamate kama mwenzako, maana mchawi iko juu sana ya wewe. Haleluya. Mchawi anaweza kajigeuza pusi, mchawi anaweza kajigeuza umbwa, mchawi anaweza kajigeuza mbuzi ambao nafuga. Mchawi anaongea na mbuzi ambao naongea naye. Mchawi anaweza kajigeuza panya za mnyumba. Mchawi anaweza kageuza bisanya, na mchawi anaweza kageuza matolotolo, ama mchawi anaweza kajigeuza chawa. Ni kusema mchawi kumwepuka ni maombi tu. Mchawi kumwepuka ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama wewe haumwamini Kristo, uchawi hauwezi kamweza, maana Yesu Kristo ni roho, anapigana na mwenye roho. Sifa kwa Bwana. Nikaongea hivi, kila nchi tukasema wachawi ni waadministrateur wa shetani, ama wakilishi ama walozi wa mwovu shetani. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikaongea hivi, nikasema kila nchi inakuwaka na mchawi mwenye anairepresente. Haleluya. Nikasema mchawi mwenye anarepresente nchi ya Kongo, amen, anakuwaka nini? Anakuwaka mchawi anaweza akakudistract. Hata alikuwa na akili, akili naisha. Sijui kama unanisikia. Nikasema kila nchi, kila province, kila territoire, kila commune, kila quartier inakuwaka na mchawi mwenye anairepresente. Juu ya nini? Ipane ripoti kwa nani? Kwa mkuu wa shetani. Haleluya. Unaweza toka avenue Uvira unaenda mu avenue de l'Amitié, unaweza utapata mo ba amitié vile vile vitakufuata mule mu de l'Amitié. Amen. Nikaongea hivi nikasema nchi ya Kongo mzimu wayo mwenye anaitawala sana ni mzimu mwenye anakuwaka anajua Français. Amen.
Mchawi mwanatawala hiki kinchi ni mchawi mwanakwaka na distraction ya kabambi. Wakongomani wote wanajiwaziaka penye vinatawala hii Kongo ni nini? Français ya mingi sana, le docteur, le professeur, le quoi, le quoi, le quoi, le quoi, lakini kichwa haiko sawa. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakongomani wote banyamiziki bakushiwasia no kibauliza keski wewe uko Mkongomani, anakwambia oui, je suis congolais, chez nous il y a tout, il y a l'or, il y a les diamants, les cuivre, les manganèse, le pétrole. Ayaona hata kitu, hata kimame fujo tu. Mwambie yule pembeni yako, shi Wakongomani mzimu wetu haiko kutuloga. Mchawi wetu ni wa kutudistraire. Tuko tunasema bali tugombanie nchi yetu, tutengeneze nchi yetu, tunasema sasa biko banakuya tuiba. Baliiba nini? Uliviona? Bwana, uliviona? Bapoliticien biko Kinshasa kwa nasema se on vient nous voler notre richesse. Na yeye mwenyewe kwa nasema vile français tu ndio iko nao, haijua hata alisomaka kunini, alisoma ku masomo yale cuivre, le manganèse kwa na yeye peke kimletea cuivre hapa anasema hapana, hivi ni vikoroti hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ule représentant wa shetani anareprésente nani? Kongo yote mzima, batu yote habakwake sawa. Hakuna wanationaliste, hakuna Bakongole, si wote tuko tu vile. Na weye nami tuko tu vile. Hivi natoka hapa nakuwa tu vile vile. Haleluya. Bwana asifiwe. Ushaona president anacheza, kila mtu dance, kila mtu dance. Miziki ya mingi. Bwana asifiwe. Kile kitakuonyesha caractère ya Mkongomani cha kwanza, kujiwazia. Haleluya. Kujivuna. Fujo ya mingi. Français josisema. Haleluya. Mais hakuna kitu. Kichwa haiko hata. Bwana asifiwe. Haiko tu wepeka, haiko tu shibote. Shibote. Haleluya. Distraction zetu kwa ni za ajabu. On vient nous voler, on vient bien bakuvoler ko na biona. Les autres se taisent et ils continuent. Haiko vile. Shie fujo. Hey, unaona washakamata Kaziba, hajua hata Kaziba. Bwana asifiwe. Fujo. Wapastere wa Kongole ndio wa kwanza kujipatisha haya. Banashia kumtandao ni bongo. Kongo tu, Kongo tu, Kongo tu. Kongo na Ghana biko sawa. Wapastere wa Ghana na wa Kongole ni bamoya. Sifa kwa Bwana. Achia hapa kwanza niseme vingine. Nikasema kila province na kwaka na mchawi wayo mwenye anaireprésente. Nikasema province ya Sud Kivu, kama uko hapo kwa Sud Kivu usiporte. Haleluya. Batu yote ba Sud Kivu banakuwa ba distrait. Ushaona mtu anauzisha wese? Haleluya. Banauzisha wese na mtu anauza soko. La fois passée mtu aliuza soko. Aonekani distraction. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikasema batu ya Bukavu wote kuko msimu mwaiko Bukavu basijidévelopper, lakini bakuwe na fujo sayo kila saa motion, kila saa motion, fujo tu, fujo tu, fujo tu, ba désordre za ajabu, buchafu fasi yote, soko fasi yote, kila fasi soko, kila fasi mchafu, kila fasi. Haleluya. Na mafrançais za ajabu, kama unajua wewe wanajua français sana, ni Bukavu enda. Na ndio kisi biko ba distrait sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ushaona mtu anauzisha caniveau, anauza caniveau. Juu mvula ikinyesha na mgezi ikikuya mnabomoka tu, unatia dalle ya nini? Ya mbao. Mvula ikinyesha nyi wote mnasambara, kesho mnasema parcelle yetu ilienda yae. Bwana asifiwe. Mtu anajenga nyumba lakini hana kwa kutia, anauza na magari lakini zote ziko barabara, hakuna parking. Alinauza parcelle ya 5 mètres carrés na anakwambia j'ai une parcelle chez moi à Bukavu 5 mètres carrés. Mwenzenu yuko anasema njoo salon yangu, yeye kwa sababu j'ai une grande maison moi à Bukavu. Juu français ni ya mingi, distraction muzimu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Nikasema watu ya Bukavu kambikomu, musilete na ile comportement hapa Goma. Muzimu wenu asikuya hapo kwa naanza uzisha, unauza shamba ya 20 mètres carrés parcelle, kisha unaanza igabula mo parcelle, una diviser par 4. 5 5 5 bijie pale. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Uliza ile pembeni yako, unatoka kule wala utoke hapo. Muzimu wako tutatua tu. Ukienda mubisi utakutana mkongomani fujo tu. Yeye ndio yuko anasema masolo. Unaona, tu vois. Anatia écouteurs iko nasikia muziki. Hana siri, hana chochote. Mzimu ule mchawi wa Kongo ambia ale tutamfyeka kwa jina la Yesu. Tutamfyeka tu. Haleluya. Nikasema hivi, nikaongea vile vya mingi, nikarudia hapa Goma. Nikasema Goma hapa kwenye tuko, mzimu wa Goma ni munafiki. Amen. Kama ulizaliwa hapa Goma, utakujua tu ni mnafiki. Niko pamoja na we papa na hatuko na we. Oh, vraiment daddy, tu es my daddy bongo. Haiko problème yako, ni problème ya mzimu mweiko na wewe. Iko hapa mchawi alishaloga Goma. Haleluya. Nikasema Goma ilia kuko mzimu alishaleta caractère tatu. Ya kwanza ni kufanya nini? Ni unafiki. Ya pili mbaraka, ya tatu bulevi. Haleluya. Siku moja tuko fasi moja, tuko naona mtu yuko jenga nyumba yake mbio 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 mbio. Kisha kayala, manaandika ko dalebo. Kumbe anaenda jenga kwenye atapanzia mbaraka. Unaona foli. Haleluya. Bwana asifiwe. Goma fasi yote haiko kidogo, fasi yote utaweza kutana kwa nyumba ya Mbaraka. Fasi yote. Nikasema ato pande kumapera, ato pande Mugunga, ato ende ku village za Goma zote. Utakutana kwa Mbaraka ba mingi ba nguvu sana. Haleluya. Nikasema pombe, pombe hii pombe wanaitaka pombe bie. Na hizi zingine za kuhangaisha watu. Ukikunywa kadogo na vinaishia pale, mnaanza kufanya alama ya msalaba. Shaona papa iko tu vas où? Je vais aller. Wenzetu wananiita, atarudia kwa chikoelea. Watoto waliniona. Basi kona hayo. Ulifunga. Alijikolea, watoto waliniona. Kisha usiwana sikia. Nilikolea sana ngapi? Haiko wewe, ni mizimu ya Goma. Mtu anaweza toka Goma iko mzimu, Bukavu iko mzimu. Anafika hapa anaisha kuwa mbaraka. Anaisha kuwa munafiki wa sana. Na bamushi walikuwa kama ba, na watu wa kutoka Kindu walikuwa tu wazi meleo nabo munafiki. Nikasema hapa Goma njo karo. Hapa ni centre. Centre. Centre ya kufanya ya kupana. Donc représentant wa shetani wa karo ni Goma. Sumu unatembea naye unaona bien, anakuambia vraiment. Hapa Goma ndio niona wa kwanza mama naenda na vyote mnyumba tu. Anahama.
Anashana na nyumba na kitanda na vyote. Bwana acha uliza vingine. Kisha sasa nafika kwa basi, chéri, shetani aliniingia amo. Urudie tena bwana. Unaanza tena na ni muna, na mnakuwa na akili na mnakuwa na nguvu. Mimi akibibeba, anabibeba tu. Inakuwa dote mbili. Abebe ni mrudishe. Tungali shilipo siku zote tulishafanya nini? Tulishaishi naye. Sasa unavihusisha kisha unamwambia sasa ni vraiment mapenzi. Rudisha tu na kanisa nayo inakuwa tu na problem. Asema rudishane, Yesu anasema tusameane. Haiko vya vile. Anabibeba mama uko musona bibeba unajilipa. Muda yote tulikuwa na we enda tu, unajilipa vyote. Mimi naanza na mimi maisha. Haleluya. Hawezi sema amen na ile kitu. Kuko mtu mwenye iko na panga gisi hata somba kwake. Haleluya. Hapa Goma njoo niliona mama iko na koropa, anamaliza na mama anamjua chini ya kunyumba. Anamaliza, anafula manguo, anazianika, anazirepase, anazitia kumeza, akakamata viti, akakamata na kitanda vyote. Bwana alirudia kutana manguo zake walishazitia kumeza. Nani mwaliiba hapa? Bibi yako alisema sema ulisha hao. Munafiki iko mingi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Kuko avenue de la Bière Goma. Kutoka kuentrée kushuka mpaka kumize. Huku na huku hawezi hivi watu hivi biko banafaa ase sport. Biko banaenda hivi biko banafaa entraînement kukunywa pombe kenzere tu. Entrée président. Unashuka mpaka Rwasama. Unatoka tena kuseselko unakuya mpaka hapa kubanalu. Mpaka hapa ku LPG. Pombe tu. Bwana asifiwe. Sasa ukienda kule kutrua lambe njoo ule wa kameumeu. Unaona watu yuko. Unaona ule mambo achie libala chife. Amen. Sifa kwa Bwana. Ukienda mu village za hapa Goma, muzimu iko amo ni wa Mbaraga na pombe tu. Kiwanja kuko wa Mbaraga. Fasi kote kwenye bisi naweza simama. Kuko tu Mbaraga biko wanachunga watu. Bwana asifiwe. Ayokoka wapi? Habayaamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ninakasema hivi. Nikamalizia Kisangani na watu wa Kisangani biko hapa basikii. Nikasema mtu wa Kisangani njoo wa kwanza kama huko njoo wa kwanza kukuwa mvivu. Wavivu tena na ni wachafu. Unajua mtu wa Kisangani anaweza acha nchi ya hivi. Unaona? Mayani huko na mayani huko anapita hivi, anakunja nguo, pantalo anapita hivi. Anajiendea nani kwake, haiko kwa watu. Kwenye biko bananisikia ba changer. Na hawawezi changer, basi mchawi hapana anaweza sikia. Bwana asifiwe. Kuko vitu vitatu Kisangani: buvivu, buchafu. Amen. Bumbaraga na bulevi. Abo saa wote wanakunywa hata sizere biko wanakunywa. Nani mwashafika hapo? Banu sizere habakunywa ke. Sizere. Mtu iko nakunywa pombe sizere. 5 unaona mtu iko nakunywa pombe 5. Sasa iko natosha murumbe yenye alilala na sasa alala saa ngapi? 3 heures. Amen. 18 unaona budada wote unajipanga panga. Wa kidogo kidogo na waza ni wa kidogo kidogo.
Wa nguvu njo mwenye iko mrefu vile, njo wa nguvu. Mais wote wa mfupi mfupi, wekunda wekundo, nawaza se ni watoto bongo, ni batate. Na ukiwauliza se jambo tate, se, nilikuzaliwa wapi? Iko ya kwanza na ya mwisho. Kisangani hakuko msombo. Unajua msombo? Hakuna kizila. Donc Steve akaenda chumbia kwabo Melvin, asitasema vile. Basi Steve akaenda chumbia kwabo Dabisho. Haleluya. Akishafika kwabo Dabisho, mama Bisho anamwambia jambo kaka. Unakuya fanya nini? Nakuya angalia Dabisho. Bisho anakuambia nini? Kuya waego tuongee. No mnaanza naye deal. Kisangani hakuna bibi na hakuna mtoto, wote ni babibi. Na unawaza wakubwa walishasikia hii kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usibakamatie kushingwa, haiko hapo. Hata tuhubiri habari njema. Ndio maana unaona bafrapere ba mingi biko hapa Goma. Juu walishakutana watu biko wanafiki nao wanakuwa bafrapere. Haleluya. Bafrapere biko hapa wengi. Ba pastere ba bafrapere. Oh. Anakuambia sasa Mungu ananiambia nikuye delivery kwako, anaenda na mplafo. Kisha anaangukia na masahani. Ukipe. Sasa iko nakimbiza Goma njo fasi ya kwanza niona mtu yuko nakimbia na upepo. Hapa. Hapa Goma njo fasi ya kwanza niona mtu yuko nakimbizana na pepo. Njoo ile, njoo ile. Kwa jina la Yesu njoo ile. Iko nakimbiza nini? Sasa iko naiona, mimi sijui. Utakimbiza pepo, utakimbiza utaifika hako. Kisha na watu wanawayalia. Huku njo watu wa mingi ni bakishope, babishope, mtu yuko na majina zote. Naona moi je suis docteur, prophète, bishop, apôtre. Zile ni majina zake tu yeye peke. Archbishop, évêque. Hatujue kama njoo vyae. Na watu wanaona tusani vya kweli. Hallelujah. Sasa tuseme hivi, la sorcellerie dans nos familles. Tutoke mule tuingie mjama. Ça fonctionne comment? Inatembea je? Namna gani utajua kama katika familia yangu mna uchawi? Namna gani utajua kwamba jamaa yangu kuna mchawi ambaye anaingia? Nikasema kila jamaa inakuwa kana representa wa shetani. Ndio maana nataka nikwambie mama, baba, kaka, usiingie mrenio ya jamaa uanze jietale ni j'ai un projet pour aller à Bukavu. Hautaenda. Utalala na utalamuka uko na diarrhée. Sasa vraiment nilijaribiwa, projet yangu haikuendelea. Usulisema mchawi alifanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Haitoshi, kila jamaa inakuwa na mchawi wake mwenye anarepresente aye shetani. Na hii utaijuaje? Sema ndaijuaje? Kitu cha kwanza wewe ndio uko naandika, andika. Utakutana mnakuwa na magonjwa, maladie incurable, hamukufake na hamfanya nini, hamuishi. Mais cette maladie là amène la pauvreté dans nos familles. Ni kusema utakuwa na magonjwa yenye haipone na haikuue. Juu ya nini? Italeta kila saa. Na kulikuwa uliuza parcelle mpaka iuzishe juu feni, ujitunzishe amo na hautapona. Na utakutana sasa nyi wote mko na ile magonjwa. Babangu alikufa na diabetes ya yulu sana, na mimi ninataka yegonjwa. Bwana asifiwe. Nikasema hivi, nilisema fasi, nikasema watu wenye hawawezi gonjwa diabetes ba kwanza mwa dunia.
Ni ba villageois. Be habawezi gonjwa tension, ni ba villageois. Be habawezi gonjwa goutte, ni ba villageois. Si ni kweli? Villageois na kontantaka na maisha ya kulima, basi hakuna kile kinamsumbua. Anajua kama nishalima maharagi yangu ita après combien de jours nafani, est-ce que iko na problème, iko na stress hata moya papa. Na ndizi kama iko anakata nafanya nini? Bugali sa mihogo na komala anapiga anatwanga nafanya nini? Anasonga, est-ce que iko na problème? Mais jamaa yenu ikikuwamo bulozi, magonjwa ileta ku. Mtu wa kuvillage hakulake sukari, anakunywa chai wakati iko mgonjwa. Kama alimwandikia hayo. Bwana asifiwe. Habakuna wali, hakuna sukari, hakuna chai. Bwana asifiwe. Na akikula nyama na kula nyama ya nguruwe tena mwisho ya mwaka. Kuona nena anasema tutakula nyama tena atakula ya kipande. Wote wanagombania. Na akikunywa sikre donc ni baine ndio batakabulana chupa. Haleluya. Ni bongo, si niko villageois. Mimi nawaza ni bongo basi. Ni vya kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unakutana mtu yuko ku village alishakuwa na diabete, unamwona na kwao hakuna mwalikuwa na diabete, hakuna chochote, kisha wanasema se non non, c'est une maladie qui s'est développée. Sukari iko wapi? Bwana asifiwe. Oh, no, anagonjwa gute. Ndio naona mtu wa kuvillage na iko anatembea na viatu hivi, juu watu yeye habijue. Sasa viko vinanitobola kule chini. Kani wa kule kwetu sasa, hii vitu vinanitobola huku chini. Bwana asifiwe. Ile ni magonjwa ya uchawi. Kama unaiona hakuna vya kwenda kwa mganga kuyalomba, bakuombee na unapona kwa jina la Yesu. Sifa kwa Bwana. Maombi tu ndio itamaliza ile. Haiko asili ya kushindwa naenda kwa mganga, watakutobola insuline pale ishe ndio inapanda. Ndugu yake na yeye alikufa na ile kitu. Alikuwa ku village. Akakufa na diabete. Na kamuulizwa nakula, anasema hapana, niko mwaka mwana sikule mua. Unakula secret? Ah, naweza kula, naweza pata za secret. Njoo ule. Ah, tulishamuzika hapo. Nikamwambia hivi unapona usiite bandugu yako, ngoja kwanza ukue mzuri. Akaanza ita bandugu yote. Nishapona, balozi nishabaona, nishabajua. Ndafika kule ndamaliza nyi wote. Bakafunga safari nao bakaenda kule Kituku. Akaenda fani? Akaenda bachunga na njoo kwenye diabetes ilianzia tena. Ikakuwa si please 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 mpaka wapi? Musebeka. Ninafika pale nakutana mtu aishaji kufia yake. Ndugu yake na yeme na baba yake na ndugu, hakuna hata mmoja anakuwa na diabetes. Itatoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Uliza aliye pembeni yako, utagonjwa tena unakula nyama kubona ne. Ndio maana kutanaka sasa mtu kama ni village anatoka village akaenda kufete kama kumpatia kunyama na kuazika. Jua alijua kama njoo wakati na mie ya kujienjoy. Sikuenda kufete, sikuenda umaskini. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Deuxième chose. Kitu cha kwanza nisema maladie ziko incurable na hazikuwaka lakini zinakuwa tu. Amen. Bwana asifiwe. Ndio naona nyinyi wote mnagonjwa macho.
Shaona mtoto anazaliwa na anagonjwa macho? Hamuyavionaka? Oroshi zamani walikuwa wanatuambia sasa ugonjwa wa macho ni maragi ya mingi. Maragi na wali. Unazaliwa na nini? Na macho. Mimi unakutana katoto wanaanza kiko kingali kananyonya na macho na malineti. Si ni kweli? Kananyonya na malineti. Wana nyamaze hapa. Jua ya kwamba kwenu mko bulozi ya nguvu, buchawi ya iko nafunga ile macho. Amen. Ya pili, bumaskini. Halo, maskini. Unakutana nyi wote mnatumikaka, lakini hakuna mwenye iko hata na pine ya kinga. Mulisoma nyi wote na mko na mafrançais za Kongo, lakini maskini na wasumbua sana. Nato napata makuto nakuwa nawaza sema nataka kuiba, wanataka kukia kukuua, hautazikula hako. Amen. Hayo una mtu yuko na makuta lakini mashogombi azishe. Mnajua shogombi? Mnazijua? Vishogolo. Shogombi. Saa yote mboga za watoto, mboga za watoto. Kisha wakitia mo vya mingi, ndio wanatia mo trick track. Donc anafaa dépense ya 1500, 500 francs ma trick track pamoja na mafuta ya 500 na shogombi ya kombe ya 500. Chungu inayala. Ambia ale pembeni yako tutakujua sio nakula. Kama hauna mchawi mwenye anakubeba na sio unakutana baba iko na makuta lakini watoto walishagonjwa bwaki. Uko unaona mtoto hapa unaweza tia kwa hata mai. Anaweza tembea na gourde hapa kumbe rien. Njala wa watu hakulaka. Bwana asifiwe. Akipata makuta anakuwa nakula maharagi ni hayo siku na mai hayo siku. Bwana asifiwe. C'est lokondi la pâte. Lokondi. Haleluya. Jua ya kwamba maisha yenu kwa mchawi mwenye analeta umaskini. Siku moja ninatoka kwa masomo, rafiki yangu akaniambia se twende ku essence huko restaurant ya Kabambe ya mzuri sana, ukikula mota shiba. Mie ule kwa essence kwa demta. Nikakamata maharagi kisha bakantilia hayo kuwali. Mimi naona kila mtu yuko na banamuletea plat yeye kwa mo sosi. Ase muniletee sosi ya maragi yangu. Mimi naona banaleta plat ya sosi. Plat ya sosi na mimi nikasema ema ni njoo bure humu. Na mimi nianke, na mimi nionje. Na mimi nikasema na mimi munipatie plat sosi ya maragi yangu. Na wakaleta. Nikaanza tetemeka kama nifai. Kaanza. Nikamwanga. Nikaona vinavimba. Sitabambia sweet. Sitabambia hayo. Haleluya. Mwenilala na ile siku ndo anaweza eleza vile vilipitikana ile siku. Bwana asifiwe. Umaskini haiko kukosa lare. Umaskini haiko kukosa makuta, kichwa na kufa. Haleluya. Hayo mtu mwenye hata enda uza viatu, ifaa uze viatu vya vieti. Sana afika kunyumba anasema sasa kumbe walivishona mbaya, anaenda tena kwa korodo, wanavishona tena na havitamwenea.
Anatobola hapa kadogo, njo naona kiatu isha vimbo huko iko na machafu. Na ukiangalia makuta iko nazo za mingi, umaskini haiko kunani. Haleluya! Mtu iko na makuta lakini watoto hawasomaki. Hamuyaviona vile vitu, kisha wana waza seni vya kweli. Kuko mchawi mwaiko mwa ile famille mwanaleta umaskini, tutamponda kwa jina la Yesu. Amen. Ya tatu, la mort précoce. Nyi wote mnakufaka vile vile. Tunataka kufa na shimu 30 miaka ya kukufa na enea. Amen. Mwenye anavileta vile ni mchawi. Mungu anatuangalia maisha, tuko maisha moyo. Kila mtu anatembea kana yake maisha. Si ni kweli? Me mchawi akikuwa mjamaa, nyi wote hamtatamka 50, nyi wote hamtatamka 48, nyi wote hamtatamka 30. Unakutana mama alikufaka na 27 sana maliza sala, na wewe sona sala, naona kufa, na mwingine naye anakuwa na anakufa. Mnakuwa mnasema ni vyetu vile vya mjamaa. Mapepo ndio iko na kusemesha. Hallelujah. La mort précoce. Ndio nakutana batu hakuna mwenye anafani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanatambusha miaka fulani jamaa yenu. Nyi wote mnakufa tu vile vile. Na mama yangu alizala mtoto wa kwanza akakufa. Naona oa, na unazala nao mtoto wa kwanza anafanya nini? Na anakufa. Na mtoto wako sasa anafanya nini? Anakufa. Kumbe kuko mlozi mwalishaka limite jamaa. Leo mkemee kwa jina la Yesu. Amen. Niko mbio mbio jo, niko na mafundisho sai. Nasema kifo haki. Njoo nakutana mtu ana papa mtu kuko watu wanakufaka na maladi moja na miaka moja. Ni bongo. Ndio nasema hivi, siku taona mtu anakupiga mlonge, enda kumaombi na inaisha. Vyote ni vya kiroho na inabidi bapige kwa nini? Kwa kiroho. Bwana asifiwe. Si jana mliona juzi amkona papa mwanaleta nyange nyange. Sasa alikutana mshambre yake. Ile yenye nyange nyange si mliona hapa? Papa hukuionaka? Asa aliingia mshambre akakutana shambre ya mtoto iko amo nyange nyange. Mnaona ile nyange nyange nakimbiaka na mangombe ya mweupe moyo. Akaikutana mshambre yake. Akasema Mungu ananiletea malaika. Mama Rose, siko nasikia mtu analala analamuka nyange nyange iko kwa munyumba. Zedi alileta. Ni mtu mwenye alikuya pale alishindwa kutoka. Ninamwambia mkamato mponde hapo muue mulunguzi. Hakwenda. Kama alienda wapi? Niwaza senjo atalamukio mu wa kwanza. Me hivi mchawi alishamudistraire tu. Amen. Njoo nakutana mtu iko tu saa vitu viko compliqué. Bwana asifiwe. Hauyaonaka weye, ngoja nikuexplique. Mchawi akikukosa anakuletea panya mnyumba, anakuoblige ulete pusi. Kisha sio analeta pusi wanakuwa marafiki. Hauyaona pusi na panya vinakuwa marafiki. Njoo kusema haya. Pusi yenye ulileta ni ya kukujua, ya kujua mahabari inazibeba. Njoo nakutana sasa unatalala pusi na kusindikiza. Hauyaona vya vile. Kisha sona au naikutana kitanda ilishalala. Mgeni anapofika mnyumba haikukua inaingia. Unaona waza iko usingizi. Bongo, sasa mgeni anasema mimi naenda, unaona nao kanalamuka. Kana basindikiza. Basikie venye mko mnaongea juu babafungi. Siseme kama bapusi wote ni balozi. Usiende lunguza pusi yako. Haleluya. Lakini ni kiumbe kenye shetani anapitiliamo sana. Halo. Ukilota mbaya, Nisikie bien. Ukilota mbaya, ukilota biko bana kukimbia ko mapusi, mapanya, maimbwa, mabitu yote. Usiombe unalala kukitanda, usiombe unaikala, tosha viato, ikala, tia miguu chini, anze omba na kukemea we mlozi na kuchoma. So nalota sasa vya mzuri. Mesaha au kutosha viatu, utashangala. Baba, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, Baba, Baba. Mimi naona maono. Mungu nirudishie maono yangu. Uko na ngoroma mbaya. Ema, nini natoka maono? Nini? Mimi nasahau. Mapepo njoo uko naona, haiko maono. Toka kukitanda. Haleluya. Sikia niseme kitu kimoja. Mchawi akiloga Timote, na Timote akijua kama mchawi alimjua, anajigeuza imbwa. Kisha kidogo analamuka. Akishalamuka anasema kwa jina la Yesu maimbwa hamtaniweza, hamtaniweza. Kisha anafanya nini? Analala. Kisha ile imbwa inageuka nyoka. Ni ule ule tu ndio iko naongea. Lakini kama alitoka, anakamata, anatia miguu chini na wakemea nyi ba mapepo nyi. Utasikia kule yulu kumanjanja kitu kinaanguka, kumbe enjo alikuwa isha ngali pale. Oh, siombe tu. Oh, viache tu, aseme Mungu alishamaliza vyote na kumalizia na kile nake. Haleluya. Nasaidia sema ya ine nimalize. Échec. Amen. Amwendele yake nyi wote. Nyi wote mulisomaka, kuna watoto walishasoma, tous sont des gradués licenciés, des jeunes ingénieurs, des quoi, lakini hakuna mwaiko na kazi. Na kila kupata kazi mpaka ishi. Akichuruza mpaka ahombe. Akiolewa mpaka avorte. Bwana asifiwe. Unakuta na nyinyi wote mko na maisha yenye yanafanana, iko saa uniforme bleu blanc. Hallelujah. Na mwenye anaweza endelea mwenye iko nauzisha tuska. Nyinyi wote mnaendelea kwake. Vraiment, vraiment papa, nataka nikwambie, ntepe mimi nafika kwa Rosette, hatupati yake kutuska yake, tunataenda. Kisha na Rosette iko ya kwanza na ya mwisho, haujue kama na wewe vitaisha. Ya wapi vitaisha? Tuska. Hallelujah. Échec zile zile. Nyi wote mlishasoma, lakini nyi wote mnaanza vuta sigareti. Baba mlevi, watoto walevi, wadada walevi, na wenye anajisaidia ndio alishazalia kunyumba. Haiko limoe mara pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana nyi wote mko bashomeri, nyi wote baselibateri, nyi maselite njo zeze, mablocage ziko donc ziko illimité. Amen. Bale wote wanabaleta munini mujama. Objectif ni nini? Objectif tukufe. Tusimonake Mungu. Maana mtu mweiko na mateso kumwona Mungu ni nguvu. Ni bongo. Mchango hana ingine objectif. Akurendre mauvais service ili utoke mapenzi ya Mungu umfuate shetani. Hivi vyote vya mimi naongea inaweza wezekana unajikutana mwapo. Uko akiana sana. Ushaji maskare, ukajipodoa, ukajisile, ukamaliza, ukajisusile, ukamaliza, ukajiepie, ukajimaliza, ukajiruje, ukavimaliza, ukajitiako makucha sa kabemba, vikashindikana. Amen. Ushaona mtu anatia makucha lendi? Lendi. Hakuna kwa ataenda, hakuna fete, hakuna chochote. Njoo naona iko na shinda, anabakia kwa barabara sawa.
Echantillon. Sara. Baone ile makucha haiko yeye, byebiko ni nini? Ni mulozi mweko mwabo alisha wabatu alishaishiwa. Haleluya. Anavala robe vinashindikana, anavala kangadadi vinashindikana, karobete njo problème, jupe rien. Anasema hata basi na mimi nianze shonesha saa mama anazala anashonesha vikenzile, après vinashindikana, kisha anaingia sasa munini mushipete jupe yenye na pete, unaijua kila saa anawaza hawa mama wanakuwa na nguvu. Baadaye ndio nakutana fie wako anafika kunyumba alishachoka, hautapiga nachoka, unachoka sijui nami wa watu alicheza njia. Bwana asifiwe. Alicheza njia yote. Sasa sana nafika kwa nyumba, haiko ndio ataona anafika. Hey, Yesu. Hautakula. Mimi nasikia mbaya. Ninachoka yangu. Uchawi iko mkichwa. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako usichoke na hii dunia. Hakuna kota ibeba. Mungu we. Hivi badada bata mimi kama mnaniona mbele unaanza kimbia. Ndio ndakusimamisha, utafika kwenye utaenda. Siku mwana nikaona dada mwana vala kakanga dadi kamubana kwa watu hana mwili. Nikamuuliza naona ingia mwa hivi. Mapapa. Na mwanzo unataenda kukingo naona pale basikilize ba dimanche. Kalisha mubana yeyote. Mwili yae ya wasiwasi. Amen. Hakuna kitu ke mzungu alitusaidia. Shiba gonde tunakuwa tunavala vitu vya kutugondesha na tunavitumbukia. Vinaisha. Amen. Ambia ile pembeni yako, mchawi wa kwenu anakusumbua munini? Amen. Simama tuombe.